Subiri hapo.
Kakako Zengo ni hodari sana wa kuokoa watu. Sasa aje akuokoe na wewe.
Shoga yangu, nimekuja. Nimeagizwa na ujumbe wako kutoka kwa Samba.
Ishia hapo hapo, kwa sababu huyo mtu sitaki hata kumsikia kabisa. Kama una mengine ongea, ila huyo sitaki kumsikia kabisa.
Haya, udugu wangu, hata bado nakunya mwenzangu unanichambisha vipi? Hivi una taarifa kuwa Samba anaumwa?
Anaumwa? Anaumwa nini?
Yaani anaumwa vibaya mno. Kaoza sehemu za siri. Yaani hapo huwezi amini, nimetoka nyumbani kwake. Nimeshindwa hata kuja hapa bila kuoga. Ile nguo ambayo kwa nimevaa. Mpaka nimepita nyumbani nikaoge nibadilishe. Ndo nije hapa. Mimi mwenyewe nimetoka na ile harufu naisikia mwilini nanuka.
Mimi nimekusikia, ila naomba tu nami nikwambie, siku zote mchuma janga hula na wakwao. Huyo aliotafuta naye huo ugonjwa ndio huyo huyo akamtafutia wakatibiane, na sio mimi. Kamwambie tu sina muda na sitaki hata kumsikia.
Haya, wewe ukienda sawa, usipoenda sawa. Mimi taarifa nishafikisha.
Vipi ndugu yangu? Mbona hivyo?
Kapeto, hii hali imeanza tu ghafla. Afu sijajua. Nasikia uchungu, yani najisikia maumivu, yani hapa navumilia lakini nashindwa nivumiliaje. Nasikia uchungu, yani najisikia ovyo.
Samba ndugu yangu. Sasa kwani kwa hapa mtaani hapa hujafanya jambo lolote hapa baya hivi, hujafanya jambo lolote kwa kijijini kwetu hapa?
Kapeto, kama unavyojua mimi sina baya na mtu. Mimi sinaga tatizo na mtu mimi. Unajua Kapeto kabisa. Wewe ni rafiki yangu wa kitambo.
Pole sana.
Kapeto, nasikia mkojo. Kapeto, nasikia mkojo.
Sasa ndio sasa tukakojoe sasa. Tukakojoe.
Huyu jamaa anasia huyu.
Jitahidi twende kuchundu kwa. Huku. Huku ni huku.
Choo huku.
Choo wapi ni huku?
Choo huku.
Umebadilisha choo sasa hivi?
Hali ya matatizo tu haya. Kapeto, ila usisahau kuja basi rafiki yangu.
Usijali.
Maana da. Usishike, unajua usishike huko. Nanishika vibaya. Kapeto.
Kondo, kitu ulichokifanya mimi sijakipenda. Kwa nini umuunganishe Shabani wakati unajua kaka yake hapa kijijini ni mganga mkubwa sana? Wewe huoni kama unatafuta vita?
Nisikilize Chiku. Shabani mimi sijamuunga kwa ridhaa yangu, ila ni maamuzi yake yeye mwenyewe, tena aliapa kwa jina la mama yake. Nakumbuka chama chetu kinahitaji watu washirika wa kutosha.
Hata kama umekosea, huko ni kutafuta vita, na vita hiyo hautaiweza.
Chiku, swala hilo nalielewa vizuri sana, lakini mimi Zengo simuogopi kwa lolote lile. Kama nitamshindwa kwenye ulimwengu wa kiza, basi kuna kitu nimekiandaa kwenye ulimwengu wa mwanga.
Unamaanisha nini?
Sema ndugu yangu. Wewe fundi sana wewe. Wewe. Yaani umenifurahisha. Maana sio kwa kile chuma.
Hayo mimi ndo mambo yangu hayo. Yaani wakasifeli kabisa kwenye vitu kama hivyo.
Ila nini? Ngoja, nimekuja na hii inakutosha. Maana sio kwa bei tu.
Ndekeleni. Dhumuni la kusimamisha hapa, mimi nahitaji mwanamke wa kuoa. Na katika hiki kijiji mwanamke ambaye nimemuona anafaa kuishi na mimi, kuwa mwanamke wangu wa maisha, ni wewe Ndekeleni. Na sio kukuoa kwamba tuishi hapa kijijini. Hapana. Lengo la kukuoa wewe ni kwamba tukaishi mjini. Mjini huko sio kwamba utaanza kuwaza utakula nini. Mjini ina maisha mazuri. Tena mazuri haswa. Sio, umenielewa? Utakula kwa wakati, utavaa kila unachokihitaji. Yaani kila utaenda na fashion kama wanawake wengine wa kisasa. Nitakwambia na maisha mazuri, utakuwa unajiuliza mbona labda una usafiri, gari lipo la kutembelea. Ila huku nimeshindwa kuja nalo kulingana na njia za huku. Kwa hiyo imebidi tu nitumie usafiri wa kawaida. Ila maisha mazuri, gari la kutembelea lipo, kila kitu ambacho utahitaji. Mtoto mzuri kama wewe unastahili kuishi na mimi. Kwenye hichi kijiji hakuna mwanaume yote anayestahili kuishi na wewe. Na sio hadhi ya kijiji hiki wewe, ni hadhi ya wanaume wa mjini kama sisi, wenye hela zetu, wenye kila aina ya kipato. Sijui unalifikiriaje hilo jambo mama?
Sema nini?
Vipi?
Sikia. Wewe nenda. Kuna kitu kiko sawa. Sawa. Wewe nenda.
Kitu kiko sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Jamani, kwema hapo?
Kwema.
Haya, unajua mimi nimechelewa nyumbani. Basi ngoja niwahi kidogo, atakuwa ananitafuta sana nyumbani.
Haina shida. Ila zingatia nilichokuambia.
Haya, sawa, tuwasiliane. Haya.
Kashaingia kwenye 18 huyo. Angejua.
Kwema Zengo.
Da, safi sasa hizi.
Salama.
Hivi Shabani alifika hapa?
Shabani alifika na tumeachana nusu saa iliyopita, akaniambia anaenda nyumbani. Vipi kwani?
Hamna shida. Poa basi baadaye.
Kuna usalama?
Hamna, usijali.
Ndugu yangu, shika hii hela nakupa, ila naomba unirudishie kama ulivyoniahidi. Chonde chonde ndugu yangu. Hey.
Usijali. Asante.
Sielewi.
Wewe nini sasa? Wakati mimi nilikwambia ukaniambia ndio leo mida kama hii nije, nikajua hapa sikukuti, ndio nimekuja kuchukua ule mzigo ulioniambia. Nipe basi.
Wewe umetoka sasa hivi hapa, umetoka kwangu jamani. Na hizi nguo badilishaje badilishaje? Mbona sielewi?
Mbona unaumwa?
Hamna. Wewe umetoka sasa hivi, nimekuona hapa umetoka, nimekupa hela. Ndio nashangaa sasa hivi nakuja. Sikiliza wewe. Usinifanye mimi chizi. Umetoka huko, umeenda kubadilisha nguo nyingine, ili mradi sijui nije kukupa hela nyingine sikupi. Na hela yangu nilokukopesha hutailipa. Nakwambia utailipa, unanifanya mimi mjinga eh?
Sasa nabadilishaje? Wewe wakati natokea kule si umeniona? Ndio natoka nyumbani na waiti unakuja kwa pili, nikachukua ule mzigo ambao ameniambia. Sasa hapo unaniambia tena mambo ya nguo, sijui nguo nyingine umekuja.
Tangulia nyumbani.
Zengo, huu ni mwanzo wa maandishi ya filamu, ila filamu kamili bado. Naomba ukae mbali na vita hii, la sivyo nitavipoteza vyote unavyovipenda.
Chaudele, nimekusindikiza cha kutosha. Kingine naomba niishie hapa. Pia naomba ufikirie kuhusu jibu langu. Tambua nakupenda Chaudele.
Naomba unipe muda Magondeko, maana huko nyuma nimeumizwa vya kutosha.
Ah, okay. Sawa, naomba ufikirie jibu langu nipe kwa wakati. Si unajua nakupenda.
Haya.
Damasha, ni bora tu ukubali mikoba, la sivyo yatakukuta mengi zaidi ya hayo,
Mkoba gani kwanza unayozungumzia? Na wewe umejuaje?
kwa sababu mimi ni mfuasi wako.